Reflector ambazo zinasaidia wanapokuwa wanaendesha pikipiki zao barabarani waweze kuonekana kiurahisi na madereva wa magari. Lakini pia tukawahamasisha uvaaji wa helmet ili waweze kujilinda wao na abiria ambao wanakuwa wamewabeba. Kwa hiyo kimsingi walikuwa na mwitikio mzuri. Kwa hiyo tukaona hatuna namna nyingine, lazima tuwakusanye leo hapa, pamoja na kuzidi kuongezea maarifa au kuwaongezea kuwapa elimu ya usalama barabarani, ilikuwa pia kutoa kuweka michezo mbalimbali ikiwemo kuweka karatasi ambazo walikuwa wanachagua, zingine zilikuwa na zawadi kama unavyoona, kuna element 10, kuna reflector ziko 10 na kuna bahasha hizi ambazo humu ndani kuna shilingi 10,000 10,000. Kwa hivi vitu vyote kwa ujumla vimeshashindaniwa na washindi wamepatikana, unaoona upande wako wa kushoto. Na vile vile tumetoa elimu vile vile ya usalama barabarani wakiwepo hapa, na pia tukauliza maswali mbalimbali yanayohusu mambo ya usalama barabarani ambayo wengi wao walikuwa wanayajibu. Kwa hiyo tukaweza kuwapata washindi, tukachuja, mwisho wa siku tukawapata hao ambao waliishia kuchagua vikaratasi ambavyo vilikuwa vimechanwa ili mwenye bahati yake basi aweze kuchagua. Karatasi zile zilikuwa zimeandikwa zingine fedha, zingine zimeandikwa element, zingine zimeandikwa reflector. Kwa hiyo wakaweza kuchagua na washindi tukaweza kuwapata upande wa kushoto wanafika kama 30 hivi, kwa maana makundi 10 10, kundi la 10 ya kwanza wa reflector, kundi moja la watu 10 kwa ajili ya helmet na kundi moja la watu 10 kwa ajili ya shilingi 10,000. Kwa afande, naomba nikukaribishe ili uweze kutoa zawadi na uongee mawili matatu kwa vijana hao ambao kimsingi wamebadilika kwa kiasi kikubwa na wamekuwa msaada mkubwa wa jeshi la polisi kutoa taarifa kuhusu ajali za barabarani na wale wote ambao wanavunja sheria za usalama barabarani ikiwemo madereva wa magari ambao wamekuwa ni changamoto kwao pia, kwa sababu hawaheshimu wale waendesha pikipiki. Tunawapa elimu kwamba watoe taarifa kwa kupiga simu, namba zangu za simu wote wanazo, wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa afande, baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe ili uendelee, maana nafahamu na majukumu mengi. Afande, karibu.
Asante. Habari za mchana. Nikushukuru DTO kwa kunikaribisha. Vilevile nimshukuru mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani wa mkoa ambaye leo umefika hapa kuungana na hawa vijana wa bodaboda wa mji wa Tunduma. Vilevile nikushukuru mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani wa wilaya ya Momba na Mjomba pamoja na mwenyekiti wa bodaboda wa wilaya. Nadhani ni jambo zuri ambalo mmelifanya la kuweza kuhamasisha wao madereva wa bodaboda waweze kutii sheria. Nadhani ni jambo ambalo lina ubishi kwamba sasa hivi kazi ya bodaboda ni ajira. Wazi si wazi?
Wazi.
Bodaboda ni nini? Ajira. Ajira. Na ajira inatakiwa ufanye nini? Wewe unayefanya kazi kuiheshimu, si ndivyo?
Ndio.
Na ukiheshimu kazi yako nayo utaheshimika. Sasa wewe kama bodaboda unaheshimika vipi? Utaheshimika kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Wazi?
Wazi.
Wewe ukifuata sheria za usalama barabarani zote zile, wewe uwe na kofia mbili, kofia ngumu za kujilinda kichwa, ya kwako wewe dereva pamoja na abiria. Unaendesha barabarani ufuate zile alama za barabarani. Kwenye vivuko mnasimama, mnapisha watembea kwa miguu. Mwendo sio mwendo kasi, msitopakia mishikaki. Hizo zote mnazifahamu, si ndivyo? Ndio. Kwa hiyo kama ukiwa unafuata hayo utaheshimika. Na wa kwanza kuheshimu ni askari wa usalama barabarani, kwa sababu ndio mnakutana naye huko barabarani mara kwa mara. Lakini tofauti na hilo, imekuwa sasa ni jambo ambalo linasikitisha kwa sehemu nyingi kwamba madereva wa bodaboda wamekuwa ndio wavunjaji wa kwanza wanaongoza kuvunja sheria za usalama barabarani. Na hapa Tunduma wote ni mashahidi. Unajua kwamba kuna ajali nyingi nyingi ambazo zimesababisha vifo, imesababisha majeruhi na wengine vilema kutokana na uendeshaji mbaya wa kutozingatia sheria za usalama barabarani. Hilo la kweli si la kweli? Kweli. Sasa kwa kuwa ninyi mmeamua kujitoa kwenye kundi hilo la watu waovu na kuamua kufuata sheria kwa kuamua kuja kupata kwanza elimu hii ambayo mmepata na kuahidi kwamba mtafuata sheria, niwapongeze kwa hilo. Lakini hatuzungumzii swala la usalama barabarani tu. Mimi kama mkuu wa polisi wa wilaya ya Momba, mimi nazungumzia usalama kwa ujumla wake. Bodaboda mmekuwa ndo chanzo cha kufanya uhalifu mwingine, acha usalama barabarani. Wengi wenu mnashiriki kwenye matukio ya uhalifu, aidha kwa kushiriki mkijua au kutokujua.
Hilo nalo la kweli si la kweli? Sasa ninyi kama bodaboda mnachukua hatua gani kwa wale ambao mnawatambua kwamba wanashiriki kwenye uhalifu? Mwenyekiti.
Naam. Asante OCD. Ni kweli katika hili ni changamoto na tumekuwa tukitumia vikao mbalimbali tukiwepo na askari wa usalama barabarani na walezi wetu wa vijiwe vyote. Tunapokuwa na vikao haya tumekuwa tukipiga marufuku sana. Ndio hata hivi tulikuwa na mkuu wa upelelezi pale kwenye vile vijiwe vya Mpemba, tulikuwa tumekaa nadhani majuzi juzi tu hapa, kutokana na uhalifu uliokuwa umefanyika, wengi kuibiwa pikipiki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tunatumia hivyo kwamba hawa wawe wazalendo kwanza wa kazi yao, wawe pia wazalendo wa nchi yao na kwa mji huu, ili tubaki kuwa salama. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi. Asante.
Sawa, nashukuru. Uzalendo anaozungumzia mwenyekiti wenu ni ule wa kutoa taarifa pale unapoona kwamba kuna tukio la uhalifu limefanyika au mtu kafanya tukio la uhalifu, mnamfahamu, mtolee taarifa. Tunaelewana? Mpo tayari kwa hilo?
Ndio. Mpo tayari?
Ndio. Tayari. Maana kuitika kwenu tutaona matokeo huko. Sababu kuna watu ambao wanakuja kwenye vijiwe vyenu, wanaenda kubeba wezi, wavunjaji, wanawapeleka kwenye matukio, wanabeba vitu vya wizi. Ndio hivyo bodaboda ndo zinatumika. Lakini kuna kijana mmoja sijui yuko wapi. Aliwahi kufanya tukio moja la kijasiri sana. Alimpakia abiria usiku, abeba TV. Kwa sababu huyo kijana alishakumbwa na kadhia ya kuambiwa yeye ni mwizi. Kwa sababu alibeba mtu bila kumjua kwamba ni mwizi. Siku hiyo alipombeba mtu, ambeba TV, Machale akamcheza, hii haiwezekani, TV saa hizi ametoa wapi huyu? Akamleta moja kwa moja hapa kituoni. Yaani breki ya kwanza ilikuwa ni kituoni hapa.
Mnasikia jamani? Hiyo ni ujasiri.
Ndio maana nasema ni mjasiri, simkumbuki ni nani, lakini hilo tukio nimelikuta.
Na watu kama hawa tukiwapata,
Kufika pale yule bwana aliruka. Ni wewe?
watu kama hawa hapa tukiwapata, yani kuna zawadi yao tunaandaa kabisa kwa kuja ujasiri wake aliyofanya.
Unaitwa nani? Unaitwa? Huyu anatakiwa ni siku tutaandaa hafla tumpe zawadi.
Tutaandaa zawadi, tutakupa zawadi yako ya ujasiri uliofanya.
Na mtu aliruka pale akakimbia, si ndivyo? Akanyosha akaenda Zambia. Huyu bwana amefikisha ile TV. Ni kitendo cha ujasiri sana. Kwa hiyo nadhani wote mkiiga mfano wa huyu bwana, mji wa Tunduma utakuwa salama.
Shwari.
Na siku zote kama mji wetu uko salama, hakuna uhalifu, na nyinyi mtafanya kazi kwa amani. Kuna matukio kwa mfano pale stendi, kuna kijiwe cha stendi. Hapa kuna kijiwe cha stendi.
Hapana.
Pale stendi kuna matukio, watu wanakuja wanapaki kwenye kijiwe kama ni waendesha bodaboda pale. Abiria wakiingia usiku wanawapakia, wanawapeleka Zambia, waenda kuwapora. Haya matukio mnayasikia au hamyasikii? Sasa wito wangu kwenye vijiwe vyenu vyote, nadhani ushafanyika utaratibu wa kutambuana, si ndivyo?
Muwe makini. Yeah.
Kila kijiwe kinajulikana kwamba dereva aliyoko hapa ni nani, namba yake ya kitambulisho. Sasa msikubali kumpokea mtu yoyote, hata kama anasubiri kwa dakika chache, bila kujua lengo lake ni nini. Mtu yoyote anayekuja kwenye vijiwe vyenu mtambue.
Sawa jamani. Anayekuja kijiwe chako lazima mtambue, kwa sababu wewe si ndio mwenyekiti
Ndivyo? Tunaelewana jamani? Ndio. Na sio jukumu la mwenyekiti peke yake, ni la wote.
wote
Ndio maana tunaongea na wote. Maana kama atafanya uhalifu basi mtajua fulani ndo aliondoka na abiria hapa. Tunaelewana? Ndio. Sambamba na hilo, ninyi hamkwepeki, baadhi yenu mnabeba magendo kutoka Zambia kupitisha huku. Uongo?
Kweli.
Uongo? Kweli. Hilo mnatusaidiaje?
Ili tutokomeze uhalifu huo wa kubeba mzigo kutoka huku kuleta huku,
Nani ni uhalifu huo?
mtatusaidiaje?
Wewe ukiona mtu anakuambia usipite huku, pita huku, maana anakuwa na
Natoa taarifa, ila kuwakamata wenyewe ndo kazi mheshimiwa, tutajenga fitina.
Kuna mawili niwape siri. Wewe mbebee mzigo wake, si ndivyo? Mfikishie unakomfikishia. Toa taarifa kwa siri kwamba bwana, nendeni sehemu fulani tumepeleka kitu, kuna kitu fulani. Wala usiseme umepeleka, wewe sema nenda sehemu fulani, mradi utoe eneo sahihi.
Ukikamatwa ndio umekula kwako.
Eneo fulani kuna mzigo fulani, kuna vipodozi, kuna labda sukari ya magendo, chochote kile ambacho unajua hichi kimetoka huku. Wewe utakuwa umechukua pesa yako, si ndivyo?
Je, OCD mkuu wanauliza kitu kimoja, hawa jamaa wanashindwa kuongea.
Na tutazuia.
Je, wakati anabeba anataka afikishe kwa hii mzigo, akikamatwa njiani?
Kama ametoa taarifa bwana, kuna moja mbili.